Nikahoji swali, kwa nini tusirekebishiwe mshahara? Kwa sababu nikamuuliza afisa utumishi, ulifuata nini mbele ya mkurugenzi? Ulifuata nini? Kama ni alfabeti basi jina langu linaanzia A. Kama ni umri, mimi na umri mkubwa, kwa sababu tunafundisha hata shuleni tunaanzia namba 1 au alfabeti A. Akasema mimi nilikuwa najichukulia chukulia tu majina. Mkurugenzi napo akashtuka akasema ulianzaje kujichukulia majina? Akasema hiyo sio sahihi. Mkurugenzi kwa kutaka kutusaidia zaidi akapiga simu kwa mkurugenzi mkuu huko. Mkurugenzi mkuu akasema kwani au majina yao yamekuwa approved? Akasema ndio. Akasema haiwezekani mtu awe approved alafu asirekebishiwe mshahara. Akasema kweli wapo? Akasema ninao hapa hapa ofisini. Akasema naomba majina yao. Tukawa tumemwandikia majina, akawa amempelekea huyo mkurugenzi, mpaka leo hakuna jina. Akatupa namba ya approver. Kutupa namba ya approver tukampigia simu. Kumpigia simu akasema tatizo haliko kwangu mimi, liko kwa mkurugenzi, nani, kwa afisa utumishi wenu. Kwa hiyo nendeni mkachukue majibu kwa afisa utumishi, asije akanipaka mimi matope. Sasa mimi nashindwa kuelewa twende wapi. Tumekwenda kwa mkurugenzi, tumekwenda kwa afisa utumishi, sasa sielewi tufanye nini. Na rais anasema tutetee wanyonge. Mimi ni mjane hapa, sina tegemeo. Nategemea mshahara wangu ndio unisomeshe watoto na unilishe watoto wangu.
Tukarudishiwa madaraja hayo pamoja na walimu wenzangu tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2017. Sasa ni miezi 13. Shida yangu kubwa pamoja na wenzangu, sijarekebishiwa mshahara. Ninaendelea kupata mshahara wa zamani wa daraja ambalo lilishapita, daraja jipya sijapata mshahara kwa muda wa miezi hiyo 13. Kwamba tatizo ni nini? Mbona wenzetu tuliopanda madaraja nao waisharekebishiwa mshahara? Kwa hiyo tunaomba sana vyombo vinavyohusika viturekebishie mshahara wetu mpya.
Baada ya kukaa muda mrefu tulikokuwa tumefikia ba, lakini baadaye tulikuja kupandishwa daraja. Tulipopandishwa daraja baadaye wakaja wakatunyang'anya ile daraja la 2016, tukapandishwa tena 2010 tarehe 1 mwezi wa 11 2017 daraja lingine ambalo mpaka sasa hivi bado hatujarekebishiwa. Wenzetu wamerekebishiwa, lakini tumebakia walimu kama 16 hivi hatujarekebishiwa. Kutunyima nafasi ya kufanya kazi kwa ufanisi kwa sababu hatujatekelezewa haki zetu. Tumekaa maofisini kule, kuna walimu ambao ni wadogo sana kwetu, wameshatuzidi mshahara, lakini sisi ambao tuna umri mkubwa kazini tumeshindwa kurekebishiwa mshahara, ambao tayari karibu tunaelekea kustaafu hatujarekebishiwa madaraja. Asikilize kilio chetu walimu wa manispaa ambao tunahitaji kurekebishiwa mshahara.
Sababu walimu ambao tunaamini kabisa wako wadogo, wana umri mdogo kazini, wamefika mahali wanatuzidi mshahara. Na swala hili la kutorekebishwa madaraja, mimi nahisi inawezekana ni agizo la rais kutegemea na mipango yake anavyoiona serikali inavyopaswa kwenda, atambue kwamba watu tunakosa haki, alafu na utendaji kazi unashuka. Afike mahali basi aone huruma kwamba na sisi ni sehemu ya familia yake, aturekebishie mishahara tuweze kufanya kazi kwa ufanisi.
Ni kwamba kuna walimu waliopandishwa madaraja na miongoni mwao wamerekebishiwa, lakini kuna wachache ambao bado hawajarekebishiwa na bado wanaendelea kufika ofisini kwangu kuhangaikia hiyo changamoto ya kupandishwa madaraja. Kama unavyoona karatasi hii hapa ni jumla ya walimu ambao bado hawajarekebishiwa mshahara. Na kama chama cha walimu tumehangaika sana na tumeendelea kuhangaikia hili. Tumefika ofisi kwa mwajiri mara kadhaa, na mwajiri amekuwa naye akituambia kwamba amefika Dodoma kwa ajili ya kuhangaikia swala hilo, lakini hatuoni ufanisi wa jambo hili. Lakini kama haitoshi, wao wenyewe mmoja mmoja na wameweza kufika kwa mwajiri. Kwa mara ya mwisho walifika kwa mkurugenzi na mkurugenzi akawaambia akaamua kupiga simu kwa approver. Approver alivyowaambia, aliwaambia kwamba hakuna kitu kama hicho, hakuna ambaye hajapandishwa hakuna ambaye hajarekebishiwa mshahara. Lakini mkurugenzi aliweza kumwambia approver, mbona mimi ninao watu hapa na wanakuja ofisini kwangu wanaosema kwamba hawajarekebishiwa mshahara? Approver alichosema hicho kitu hakiwezekani.
Baadaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliweza kusema tunakwenda kuhakiki watumishi wa umma, hivyo wote vyeo vilivyopanda alivisimamisha, na watumishi wa umma walimu tulielewa concern ya Mheshimiwa Rais, tuliridhia kwamba ahakiki na tupande tena. Walimu waliweza kupanda tena mwaka 2017 mwezi wa 11 kwa agizo la serikali, lakini hadi leo pamoja na kwamba Viongozi wa serikali wanasema asiwepo mtendaji, kwa maana maafisa utumishi na uajiri, anaweza kuchukua muda mrefu kufanya utaratibu wa kurekebisha mishahara ili waweze wasisababishie serikali madeni. Kwa manispaa Sumbawanga tayari sasa walimu wanadai mapunjo ya mishahara si chini ya miezi 14, hawajarekebishiwa walimu 16. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kurekebisha mishahara hii ya walimu ili mwisho wa siku walimu hao waweze kufanya kazi vizuri, kwa sababu wengine wanastaafu hivi karibuni lakini bado hawajarekebishiwa mishahara yao. Pia tunao walimu wengine wa kawaida hawajapandishwa madaraja 12, no, walimu wa mwaka 2012, 2013, 2014 hawajapanda vyeo, na wengine tangu waajiriwa hawajawahi panda vyeo tangu miaka hiyo, na walimu wengine wa ukomo hawajapanda madaraja tangu 2009, 2010, 2011. Yako kama makundi mawili hayo niliyoyasema. Hawa 2012 mpaka 2014 ni kupanda madaraja kwa mseleleko wa kawaida. 2009 hadi 2011 ni wale ambao ni wa ukomo hawajapanda. Jumla yao wako 1028. Lakini kuna madai mengine. Jambo la pili ni madai mbalimbali yanayohusiana na madai yao ya fedha za kawaida, likizo, matibabu, masomoni. Ni jumla shilingi milioni 591,600,620. Walimu wa manispaa Sumbawanga wanadai madai yasiyo ya mishahara.